Sasa mjomba, kama nilivyokuambia kwamba kesho nakupeleka shule. Sasa inatakiwa ujiandae kwa sababu kesho inatakiwa tuwahi sana kwenda shule. Lakini kuna maneno ambayo nahitaji kukwambia kwa sababu kule unaenda shule tofauti na uliokuwa unasoma. Sasa kuna vitu vya kuzingatia. Nimekutoa shule ya kijijini ili ukasome shule nzuri mjini, shule ya gharama. Lakini ninachohitaji usije ukaenda kuendekeza huko uhuni, kuungana na makundi ya ajabu, mapenzi shuleni, mkatengeneza uhuni ambao hauna faida, wakati mimi nimekupeleka kusoma. Ni kitu ambacho utaniuzi sana mjomba. Mimi na mama yako tuko wawili tu na wote hatujasoma. Kwa hiyo ndo tunakuangalia sasa hivi kama kioo kwetu, ndio maana tumeamua tukupeleke shule ya gharama mjini. Sasa mimi kesho nakupeleka. Kwa hiyo naomba usije ukawa na mambo ya kiuni. Kwa sasa ninachokuomba, naomba ukazingatie masomo, hivyo utanifurahisha, sababu wewe ndio tunayekuangalia. Nadhani unanielewa mjomba. Lakini hata maneno ya Mungu yanasema usije ukamwache elimu aende zake, lakini pia usichochee mapenzi kabla ya wakati wake. Hivyo vitu vitakuja tu mjomba, ndio maana nakusihi ukasome sana. Yaani mpaka nakutoa hapa kwenye shule ya kijijini na kupeleka shule ya mjini, ina maana kubwa sana mjomba. Kwa naomba ukasome. Sasa ninachokuomba, hakikisha unaandaa basikeli leo, kesho asubuhi ndio usafiri tutakaoutumia, na nguo zile nilizokununulia ndio utazivaa zile. Sawa? Nadhani umenielewa.
Ndiyo mjomba, nimekuelewa. Lakini mjomba, kwa nini kesho tusitumie usafiri mwingine kama vile labda gari, tena baskeli mjomba, mpaka mjini?
Ah, wewe kila siku naonaga mimi naenda mjini na basikeli. Sasa nashindwaje kufika na wewe wakati naona naenda kabisa na mizigo kila siku na basikeli mjini?
Da, lakini mjomba, haina shida, tutatumia tu. Na kuhusu swala la mimi kwenda kule shule, mimi kule shule nitaenda kusoma, na sitojiunga na makundi mabaya na sitojihusisha na mahusiano ya aina yoyote. Hivyo mjomba, nakuomba uniamini, kule mimi naenda kusoma na nitasoma tu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na ni vizuri ukasome kwa sababu wanasema mjini shule. Sasa mjini kuna shule nyingi. Sasa wewe nimekupeleka ukasome shule, wewe ukatafute shule zako. Utakosana mjomba. Unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Kwa hiyo zingatia hivyo. Sawa, mimi naenda kulala. Kwa hiyo ukimaliza kuandaa na wewe utaenda kulala. Sawa?
Sawa, usiku mwema.
Haya.
Hichi kitu ndo nilikuwa nakisubiri, sasa kimefanikiwa. Kesho napelekwa. Asante Mungu. Mjomba na mama yangu wamesikiliza wazo langu, na wananipeleka shule kesho mjini. Licha tutaenda na baskeli, lakini sio mbaya. Ngoja niende shule na nitasoma kwa bidii, nitaleta matokeo mazuri. Lakini natamani kwenda kuwaona watu wa mjini. Hivi mjini kupoje? Mbona mjomba kanipa usia mkubwa sana. Nahisi maisha yangu yanaenda kufanikiwa baada ya miaka mingapi. Nikafanya mtihani wangu form 4 kule mjini, lakini hapa kijijini sikupapenda shuleni. Asante Mungu, sasa naenda kufanikiwa. Sijui hata nifanyeje, sijui nifanyeje mimi, lakini nikalale.
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya.
Faida. Wivu mbaya, baya, wivu mbaya, hauna faida. Wivu mbaya, baya, wivu mbaya, hauna faida. Yeah. Oh.
Sasa mjomba, sasa kwa nini pale barabarani ulivua viatu?
Hamna mjomba, ile barabara nzuri hapo yaani kama ndani kwa mtu, kwa hiyo kwa sababu wanaweza wakakukamata.
Sasa ile sio nzuri ile, yaani sio nzuri kabisa ile, unaona? Ile ni barabara imetengenezwa tu kwa ajili ya magari. Sasa ukiwa unavua viatu, yaani watu watakuona wewe mchafu.
Wasikilizeni, mbona wale pale siwaelewe. Wewe wa mafuta nani yule pale unamfahamu?
Ngui baskeli, pikipiki.
Wanangu
Ah.
Usafiri, bajaji, pikipiki au daladala.
Ah, mimi sielewi kabisa, sielewi.
Hamjambo wanafunzi.
Hamjambo.
Samahani, naomba kuuliza.
Samahani mzazi, kwani shule nzima umetuona peke yetu? Hii si dharau sasa.
Afu we mnyonge, mbona umekula kodi zetu shift afu hatukuelewi? Shida nini?
Mbona mnadharau? Ndicho mlichofundishwa.
Tunadharau. Wewe na wewe mwanafunzi wako mna adabu.
Sasa nyie tawachapa.
Unajua anachekesha sana huyu. Alafu mimi sijamuelewa hata kidogo.
Hivi hawa watu ni wafanyeje? Sema ngoja nipunguze tu hasira, isije nikawatafuna bure. Hivi mjomba, mbona hawa watu wanaleta dharau alafu unawaacha tu hivi? Yaani unawaacha tu alafu mimi ngoja niwaoneshe kama vipi.
Hamna, wewe achana nao tu mjomba. Sasa nikwambie kitu kimoja. Unaelewa watu wa mjini wana mambo ya kiwaki kinoma, alafu wanapenda kutumia visu, mapanga na majembe. Unaweza ukachomwa visu bure, alafu nikakupoteza mjomba wangu simu.
Mjomba, nadhani unanijua. Kule kijijini kwetu nimeua watu wangapi? Nimeua watu zaidi ya 8. Hawa watano watano tu ndo wanishinde mjomba, mimi siwezi nikakubali.
Hamna mjomba, mimi naelewa. Wewe twende tu mjomba.
Wewe nafikiri tunaogopa.
Ah, oa.
Oa.
Alifundisha vile nimemuelewa.
Wow.
Mase hapa nakwambia mtihani ujao.
Geuka.
Nakwambia.
Jamani wewe huko.
Wivu mbaya.
Alafu ndio mjambo. Baba, samahani, naomba kuuliza. Ofisi ya mwalimu mkuu iko wapi?
Ila samahani, ofisi ile pale ile ipo hivi
kwenye benchi
pale kwenye benchi lile.
Sawa, asanteni.
Yeah. Wivu, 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 ah. Wivu, wivu, hauna.
Samahani mjomba, naomba nikuulize swali. Kwa hiyo hapa shuleni kuna wanafunzi wana tabia tofauti tofauti, yaani wengine wana dharau, wengine wana hekima.
Ni kweli hiyo ni kawaida ya shule, lakini
Wivu, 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 ah. Wivu, wivu, hauna faida. Wivu mbaya.
Odi. Odi.
Ingia.
Shikamoo mwalimu.
Jambo.
Yaani mzima.
Mzazi karibu.
Asante mwalimu, nashukuru sana za hapa lakini.
Hapa ni nzuri. Naona umetuletea kijana mpya katika shule yetu.
Ni kweli kabisa bwana, niliongea na mwalimu mkuu. Nasema kuna kijana wangu nitamleta na huyo hapa aje amalizie masomo yake hapa, maana
Ndio huyu mwanafunzi.
ndio
Nilipewa taarifa zake.
ndio bwana, nikasema kwa sababu ni siku ya kwanza ya wiki, ngoja nimlete ili aanze.
Kuna faili lake hapa, ngoja niangalie jina lake. Simon Patrick Mambavu. Nimeiona hii, hata taaluma yake nimeiona iko safi, iko vizuri kijana.
Ni mtoto wa dada yangu, kwa hiyo nikaona kumalizia masomo yake kule, sababu mimi nipo nakaa peke yangu, nikaona ngoja aje ili amalizie masomo yake hapo mjini. Natumaini kwa sifa zilizopo kwa shule hii, hakika naamini anko wangu atafanya vizuri.
Kabisa.
Ni kweli kabisa, ndio maana nimeamua nimlete hapa.
Karibu. Sasa naomba nikawakabidhi kwa headmaster, mwambie kwamba kijana wake ameshafika.
Sawa, tashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwanza kabisa ningefahamu kujua unaitwa nani?
Majina yangu yote matatu.
Ndiyo, ningependa kufahamu majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Simon Patrick Mambavu.
Asante sana. Ningependa kufahamu shule uliyotokea.
Mimi nimetokea Kisawe Secondary School.
Ah, safi. Ningependa kufahamu kijana una umri wa miaka mingapi?
Mimi nina umri wa miaka 17.
Okay, karibu sana. Lakini ningependa kukupatia maelekezo ambayo wewe kama mwanafunzi unatakiwa kuyazingatia. Swala la kwanza ningependa kusisitiza kuhusiana na usafi. Vile vile swala la pili ni swala la nidhamu. Swala la tatu ni kuhusu ufaulu bora. Na cha mwisho kabisa kuwahi shuleni wakati sahihi. Hayo unatakiwa uyazingatie kama mwanafunzi wa shule yetu.
Sawa mwalimu, kwa hilo ondoa shaka.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa. Basi ngoja nimwite mwalimu wa darasa. Mwalimu wa darasa form 4, nakuomba mara moja.
Ndio mwalimu.
Sawa. Sasa mwalimu, kuna mwanafunzi hapa ambaye ni mwanafunzi wa darasa lako amehamia.
Ndio.
Huyu hapa kijana.
Ndiyo mwalimu, shikamoo.
Marahaba, jambo. Inaonekana ni mgeni kweli. Karibu sana.
Asante sana mwalimu.
Haina shida.
Ongozana na mwalimu kwenda darasani. Zingatia yote nimekuambia.
Sasa nakupeleka darasani. Pia nakuomba uwe mtulivu wa hali ya juu.
Sawa mwalimu, kwa hilo ondoa shaka.
Sasa Mambavu, mimi katika darasa langu kuna vitu ambavyo sivitaki kabisa. Darasa linanijua, sawa? Yaani sitaki ujinga, sitaki utovu wa nidhamu.
Wasikia? Unamuona ule mshamba?
Yule bwana.
Ticha anampeleka darasani dakika hizi. Sasa inabidi tukamsikilizie ule mshamba ni nani. Oh, sisi tuendeni darasani tumsikilizie.
Poa poa mwanangu.
Mgeni ni mwenzenu, hivyo atajitambulisha kwenu ili muweze kumfahamu. Tunaelewana? Ndio. Jitambulishe kwa wenzako juu.
Asante mwalimu. Majina yangu yote matatu naitwa Simon Patrick Mambavu. Nimekuja kumalizia masomo yangu kwenye shule hii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwamba mwezi usema hata karibu.
Anaonekana mpole.
Sasa darasa Patrick Mambavu, hivyo atakuwa mwenzenu, naombeni mumpe ushirikiano. Nani anampokea?
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya.
Mambavu, daftari zako ziko wapi?
Nimeziacha ofisini.
Mwanafunzi mmoja akamchukua daftari zake pale ofisini. Chap, your time. Chap basi. Nitakuzoea ukiwa hivyo.